Mamlaka ya Mapato nchini TRA imesisitizwa kuimarisha mifumo yake ya ukaguzi wa mashine za risiti za kielektroniki, yani EFDs, ili kuwabana wafanyabiashara wanaokwepa kodi na kuikosesha serikali mapato. Mwandishi wetu Ramadhani Mvungi kutoka Arusha anatuhabarisha zaidi.
Mkuu wa wilaya ya Arusha Gabriel Daqarro ametoa ujumbe huu wakati wa zoezi la kuhamasisha na kutoa elimu ya ulipaji wa kodi lililofanyika kwenye kituo kikuu cha mabasi yaendayo mikoani cha jijini Arusha. Mkuu huyu wa wilaya pia amewahimiza wafanyabiashara kutoa taarifa za siri zitakazosaidia kuwabaini wale wote wanaokwepa kodi ili hatua stahiki zichukuliwe dhidi yao.
Endeleeni kutoa elimu kwa watu wenye maduka, wenye makampuni na biashara zinginezo. Elimu itasaidia sana kutuepusha kuwa na migogoro kati ya wafanyabiashara na mamlaka au na serikali. Na mamlaka mweke mfumo mzuri sana. Ni vizuri mamlaka kwa hapa mjini wekeni mfumo mzuri wa kudhibiti, mfumo na ni mfumo ambao utatuhakikishia kwamba wafanyabiashara hawakwepi kodi.
Upande wa TRA kupitia kwa kaimu meneja wake wa mkoa wa Arusha Irene Donald pamoja naye afisa elimu kwa mlipa kodi wa mamlaka hiyo kanda kaskazini Eugenia Mkumbo wameshauri wafanyabiashara wenye changamoto na hoja mbalimbali wajitokeze ili zitatuliwe kwa wakati.
Swala la kodi ni swala ambalo ni vizuri tukashirikiana, kwa maana pale ambapo mwananchi anaelewa wajibu wake atekeleze, na sisi kama wasimamizi tusimuonee mtu, bali tukusanye kile ambacho ni halali. Kwa hiyo tunaamini kwamba safari hii inatutegemea sana kwa sisi kama Tanzania, kwa sababu naamini Tanzania kwetu sote, si ya TRA au ya mtu fulani, lakini ni ya sisi wote kama Watanzania na sisi wote kama jamii ya Wanaarusha.
Kama alikuwa na uza labda 50,000, lakini machinga akaja pale mbele yake akapunguza au akasababisha yeye akauza 30 na yule machinga akapata hapo 10,000, basi tutamtoza kwenye kile tu halisi alichouza. Kwa hiyo niseme haitasababisha madhara kwenye kodi kwa sababu yeye atalipia halisi ya alichokiuza.
Mteja akitoka kule mbali kule, labda ndo anakuja kununua, amelenga dukani, lakini anachokipata kule dukani akakikuta, akauliza kwanza bei, akaambia shilingi 3,000. Alafu kule dukani kinauzwa 15,000, kwa sababu yule wa dukani anauza ili aweze kulipa kodi zote za serikali, ikiwemo na kumlipa mwenye nyumba. Huyu mwenye duka huyu, TRA inamwangalia kwa jicho gani?
Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.